Hivi ndivyo ambavyo kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kinaondoka sasa mara baada ya kutamatisha mazoezi yake ya mwisho katika uwanja wa CCM Mkwakwani. Wanawasili sasa katika gari lililoleta wachezaji pamoja na viongozi tayari kwa safari ya kuelekea hotelini kwa ajili ya hapo kesho. Uliyemshuhudia hapo ni Captain John Raphael Bocco akiwa tayari kwenye basi hilo la wachezaji ama gari hilo ambalo linabeba wachezaji. Na huyo sasa anayetokea kwa wakati huu ni Show Me The Way Shomari Salum Kapombe, mlinzi wa kulia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, kama ambavyo umetazama. Simba wanaingia katika mchezo wa kesho ukizingatia kwamba ni mchezo wao wa 15 wa duru la kwanza, mchezo wa kuhitimisha duru la kwanza ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Huyo ni Kennedy Juma Wilson, na mchezo huo unafanya Wekundu wa Msimbazi Simba wanaingia katika mchezo wakiwa na alama 32. Hapana shaka wanazihitaji alama hizo ambazo kimsingi bila kuzungumza chochote ama bila kupepesa macho ili kusogea kileleni mwa msimamo. Huyo ni Erasto Edward Nyoni kama ambavyo umemshuhudia, na nimekuambia tu kwamba wanazihitaji alama tatu ili kusogea pale katika kilele cha msimamo, wakifikisha jumla ya alama 35 wakiwaacha Dar es Salaam wana alama 31, kumradhi, wana alama 31. Kwa hiyo akipata tatu anafikisha alama 34 na kuacha Dar es Salaam Young Africans wenye alama 32. Joash Onyango, Clatous Chota Chama, Sadio Kanouté, Mohamed Hussein Zimbwe Junior, hao wachezaji wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kama ambavyo wanashuhudia hivyo. Victor Akpan, nyota ambaye ametokea hapa uwanja huu wa Mkwakwani, ameishi hapa akiwa anatumikia Coastal Union na hatimaye anarejea kwa mabosi zake wa zamani waliomtambulisha na waliomweka katika ramani ya kuonekana na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Huyo ni Jimson Mwanuke, mlinzi wa kulia wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Ndivyo ambavyo wanawasili, lakini tayari kuondoka sasa kuelekea hotelini tayari kwa maandalizi ya hapo kesho. Kwenye alama 45 ambazo kimsingi kama wangeshinda michezo yote 15 wangefikisha alama 45 Simba. Wamekwisha kupoteza mpaka hivi sasa takribani ya alama nafikiri kama watashinda kesho maanake watafikisha alama 34. Kwa hiyo kisha kupoteza alama 11 mpaka hapa ambapo tunazungumza. Kwa hiyo ni alama nyingi sana kwenye msimamo ukizingatia na timu ambayo inahitaji uchampioni wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba wanapata hizo alama ambazo ni za kuwasogeza katika nafasi nzuri ya kuendelea kusimama vyema katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kama ambavyo tunazungumza na kama ambavyo wenyewe wanatamani kufika huko. Ayoma TV, jukumu letu ni kuhakikisha tunakuletea kila kile ambacho kinaendelea. Mohamed Ouattara, Henock Inonga Baka Varane kama ambavyo wanashuhudia hivyo akiwa anazungumza na kujadiliana kulingana na kile ambacho kinaendelea. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba mchezo huu wa Wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo wa 15, miongoni mwa michezo ambayo inahitajika kuona namna gani ambavyo tutashuhudia burudani ya Mwalimu Juma Ramadhani Mgunda akirejea katika uwanja wake wa nyumbani, kama ambavyo umezungumzwa kwamba mwalimu amesema boli litatembea kutokana na nyasi za CCM Mkwakwani. Ahmed Ali akituthibitishia pia hilo kwamba wana enjoy kwenda kucheza katika uwanja huu wa CCM Mkwakwani ukilinganisha na namna ambavyo haujawahi kuwa mchezo rahisi ama uwanja rahisi kwa upande wao, licha ya kwamba wanapata matokeo kwa wingi, lakini si rahisi kiasi hicho. Ni Coastal Union ambayo wanafungwa wakiwa katika uwanja wa Vita kishujaa, wanapambana sana, ndivyo ambavyo unaweza kupata matokeo kwa kupambana kweli kweli. Beno David Kakolanya akiteta jambo na lakini jopo la madaktari hilo na pamoja na kocha wa walinda milango, lakini mlinda mlango Aishi Salum Manula huyo Tanzania Wani kama ambavyo unamshuhudia na yeye tayari amesha kutoka uwanjani tayari kwa kuona namna gani ambavyo anaweza kwenda kusafiri sasa, tayari kwa kuanza safari ya kuelekea hotelini, na ni mapumziko sasa kuelekea kesho katika programu ya mwisho ambayo itawapelekea katika mchezo unaofuata, mchezo ambao unachezwa kesho kuanzia majira ya saa 10 za jioni. Na huyo ni kocha wa viungo, kocha mpya wa viungo ambaye ana jukumu la kutengeneza kikosi, na toka amerejea kwenye kikosi walau toka amejiunga na Simba walau unaona kuna namna ambavyo wenyewe wanazungumza kwamba timu imebadilika, timu imeboreka, na mpaka hivi sasa tunavyozungumza majeruhi ni wale wale ambao waliwakuta. Kwa hiyo hapana shaka wale waliokuwa wanalilia kuhitaji upatikanaji wa nyota kwa maana kocha wa viungo, hapana shaka inawezekana walikuwa na mantiki yake, na ndio maana hiki ambacho wanakipata kwa wakati huu ni bora kulingana na kile ambacho kinahitajika. Nikwambia tu kwamba endelea kusalia nasi, kubwa zaidi nikukumbushe tu kwamba usahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele kuendelea kwa miongoni mwa wale wa kwanza ambao wanajipatia taarifa zetu. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jaffa Mipango.